Wekundu wa Msimbazi Simba walimtambulisha rasmi Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar, akawa ametambulishwa rasmi kwamba ni mnyama mwenyewe.
Mnyama.
Kapama kwani alikuwa anasemaje? Huyu hapa.
Tumsikie.
Simba ni timu kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza na furaha kuwa hapa kwa sababu ni klabu kubwa, ni klabu ya moja ya ndoto yangu. Yote kwa yote, napenda niwaombe mashabiki, viongozi, wachezaji wenzangu, kwa kila mmoja anayesapoti Simba na anaipenda Simba, anisapoti, wanipokee, tuweze kufikisha yale malengo tunayotarajia. Lakini kubwa nadhani kushinda kila mataji ambayo tutakayoshiriki, kila mashindano tutakayoshiriki, na kubwa mimi kufanya vizuri, maana nitimize ndoto zangu za kuchukua makombe na vitu vingine.
Haya, kwa mujibu wa mchezaji Simba ni timu kubwa, kila mmoja anakuwa na ndoto ya kucheza timu kubwa, na yeye pia ilikuwa ni ndoto yake kucheza timu kama ya Simba. Tuitazame pia nafasi yake, lakini kuna jambo pia tutakuja kulifanya hapa.
Yeah, namuona hapa Ahmed Ally yuko kwenye line na pasi na shaka. Ahmed Ally, habari za asubuhi. Naam, bila shaka hapa tunakuweka live ili uweze kusikika kwa uzuri kweli kweli. So dakta
Ya, asante sana. Nimekuwa nikifuatilia hapo kipindi na nikamsikia mkongwe legendari Edo Kumwembe akisema wachezaji, ubora wa wachezaji wa kizawa umepungua, nami naungana naye mkono moja kwa moja. Na juzi nilikuwa nafanya utafiti namna ambavyo wachezaji wa kizawa hawaaminiki, lakini vile vile wachezaji wa kigeni wamezidi kuongezeka siku hadi siku. Nitakupa mifano hai sana. Kuna vilabu ambavyo vilikuwa havina utamaduni kabisa wa kuwa na wachezaji wa kizawa, lakini wachezaji wageni, lakini hivi sasa kila siku wanaitwa wachezaji wageni. Mfano Mtibwa Sugar ilikuwa ni purely wana wachezaji wa ndani pekee, lakini hii leo ukienda Mtibwa Sugar kuna wachezaji wanne wa kigeni. Ni ongezeko la wachezaji watatu wa kigeni kutoka msimu uliopita ambao walikuwa na Boban Zirintusa peke yake, lakini msimu huu wana wachezaji wanne wa kigeni na bado wanaendelea kusaka wengine wa kigeni. Lakini ukiachilia mbali hilo, nenda timu kama Kagera Sugar ambayo haikuwa na utamaduni kabisa na kuwa na wachezaji wa kigeni. Hii leo Kagera Sugar ina wachezaji sita wa kigeni ambao ni ongezeko la wachezaji wasiopungua watano kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba quality kwa wachezaji wetu inazidi kupungua, wanashindwa kuendana na kasi ya mahitaji ya vilabu vya sasa, na ndio maana vilabu vingi vinakwenda kutafuta wachezaji nje. Gharama ya kumleta mchezaji.
Ahmed Ally, usiondoke kwenye line, tunarudi tunapata matangazo.
Naam.
Naam, Ahmed Ally, tunakurejea tena hewani. Karibu kwa kile ambacho ulikuwa unakibainisha.
Ya, kwa hiyo tunaendelea pale pale. Hoja kubwa ni kuunga mkono kauli ya legendari Edo Kumwembe kwamba wachezaji quality wanapungua kwa kasi sana kwenye ligi yetu, na ndio maana jicho la watu wengi limekuwa likielekezwa nje kwa maana ya vilabu. Nimekupa mfano hapo wa Mtibwa na Kagera, lakini vile vile nenda kawatazame watu kama Biashara, wamesajili wachezaji wengi wa kigeni mpaka wengine wanashindwa kuwalipia vibali vya kazi na vibali vya TFF, lakini yote ni nini? Wanatafuta quality kutoka nje ya nchi. Na mpaka ligi inamalizika, timu pekee ambayo hazina wachezaji wa kigeni ni timu za majeshi pekee, kwa maana ya Prison, Polisi Tanzania. Na hawa wenyewe ni swala la muda tu, subiri, lakini wenyewe vile vile watakwenda kuchukua wachezaji nje kwa ajili ya kuongeza kwenye vikosi vyao. Lakini nini mbaya zaidi, rudi mpaka ligi daraja la kwanza Championship, na timu ina wachezaji wa kigeni ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, ligi ambayo ungetarajia kuona vijana wa Kitanzania wakipepetana huko, lakini huko wachezaji wa kigeni vile vile wamejaa. Singida walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni kwenye ligi daraja la kwanza. Sasa mpaka ligi daraja la kwanza kuna wageni, vijana wetu watacheza wapi? Na maana yake ni kwamba hakuna hiyo quality ya kuweza kuwaridhisha wenye timu.
kuweza kuwapa nafasi kwa ajili ya kupandisha daraja. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba naungana moja kwa moja na Edo kwamba wachezaji quality, wachezaji wenye ubora kwenye nchi yetu wanapungua kwa kasi kubwa sana.
Ndio. Na kabla hujaondoka, kuna swala la quality ambalo mmelibainisha hapa. Vipi kuhusu kauli hii ambayo inatumika kwamba wachezaji wetu wazawa hawajitambui? Ni kauli ambayo inabainishwa sana. Pengine kwako wewe unasemaje?
Wapo baadhi wanaojitambua na wapo baadhi wasiojitambua. Hata wageni ambao tunawaleta wapo baadhi wanajitambua na wengine hawajitambui.
Ndio.
Kwa hiyo ni kaliba ya kibinadamu, ila wanategemea wa hapa nyumbani wajitambue zaidi kwa sababu ni kazi yao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ukiona mgeni na mwenyeji hajitambui, mwenyeji anapata lawama zaidi kwa sababu analaumiwa na watu wa nyumbani kwao.
Tunafanyaje sasa Ahmed? Yeah, way forward tunafanyaje sasa ili huu ugonjwa unaonekana unazidi kuwa mkubwa sana. Kama ni kansa inazidi kututafuna kweli kweli. Tunafanyaje sasa kwa kuwasaidia vijana? Shida iko wapi? Shida kwa wachezaji au shida sisi wenyewe jinsi gani ya kuwatengeneza?
Shida iko maeneo yote, wachezaji la vile vile na vilabu. Bado hakuna serious program za youth. Bado vilabu vingi youth program zinafanywa kwa ajili ya kutimiza matakwa tu ya kikanuni, matakwa ya club licensing, lakini sio kwa ajili ya kudevelop vijana. Kwa hiyo tukiwa na nia ya dhati, tukiweka nia ya dhati kwenye kudevelop vijana, naamini kabisa hiyo shida inaweza ikapungua. Mtibwa walikuwa na hiyo program ya kudevelop vijana, lakini vijana wao wamenusurika kuishusha timu misimu miwili mtawalia. Hivi sasa wameamua kwenda kutafuta watu wengine nje. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba shida ni iko pande zote mbili na shida tunaifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tukijikita kwenye kuitatua shida tunaweza tukarejea kwenye ile zama ambazo tulikuwepo, ambapo masaa wanakuwa ni watoto wa nyumbani.
Ya, sawa sawa. Naam, Ambangile, bila shaka umeridhika na jibu la Ahmed Ally.
Ahmed bwana hajataka tani kung'ata
Nimesoma Simba.
Na mimi ndio ninachomkubalia.
kuuma uma.
Hebu kama unaweza ukaelekeza sauti ya Angetile hapo, ni Angetile usiku.
Yaani sawa. Bwana Ahmed Ally, pongezi sana.
Haya.
Asante sana bana.
Na natumai pia mna baadaye baadaye hivi mna Prince tazungumza
Ya, tuna mkutano saa 7 kamili pale Serena. Karibuni sana redio ya nyumbani Wasafi. Tuje tutoe maelekezo kuhusiana na Simba Sports Club na mipango mingine ya kambi na nini. Yes.
kifaa kweli kweli mnakidondosha saa 7 mchana.
Saa 7 mchana utakuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, lakini kuna mtu mpya anazungumza kwenye huo mkutano. Kwa hiyo itakuwa ni mchana fulani hivi mzuri wa kupata lunch na kusikia maneno mazuri ya kimaendeleo kutoka Simba Sports.
Manake kuna mengi sana yanatajwa. Vipi Miquissone naye? Vipi tutayasikia hapo hapo kwenye mkutano?
Kila kitu kitakuwa hadharani hapo na wala msiwe na wasiwasi. Tusimalize uhondo.
Haya.
Kuna mambo mazuri kwenye mkutano huo.
Sasa.
Bwana poa sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya, nadhani pointi yangu ya wakati namuuliza swali legendari Edo Kumwembe nilikuwa nimeenda moja kwa moja kulenga timu zetu za taifa.
Ndio.
Nashukuru pia Ahmed naye amekuja amelisemea. Ni muda sasa nadhani wa kuweka misingi mizuri jamani, kuanzia chini huku. Ametaja vilabu ambavyo vilikuwa kweli ukijaribu kuitazama Mtibwa haikuwa inasajili kabisa kabisa wachezaji wa kigeni na ilikuwa ni kama tamaduni wao, lakini kwa sasa imebadilika.
Unajua Mwanaidi, sitaki kuongelea mataifa huko nje ya Tanzania wanafanyaje mpaka wachezaji wao wanakuwa tunawaona dhahabu kiasi hiko. Kuna kipindi mimi niliwahi kusema na nitarejea tena kusema, mimi binafsi ninaonea huruma wachezaji wa Tanzania na nina hoja yangu ambayo kwa mwingine ataiona ya msingi au sio ya msingi. Nafikiri haya maneno sijui wanajitambua hawajitambui yamekuwa yanazoeleka sana.
Ya.
Tuje kwanza vipaji vipo.
Yes, yani tunasema kile kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu ulichopewa, yani wapo tunawashuhudia wengi tu, hata ambao hawako ligi, hata mtaani tu tunawaona.
Hapa tunapokwama sasa, tunapatafuta pana tunapokwama.
Yes, nafikiri ndio maana nimesema, narejea kauli yangu, mimi wachezaji wa Kitanzania nawaonea huruma sana. Kwa nini nasema hivyo? Nakaa mtaani namshuhudia mchezaji anacheza mchangani pale, mechi tu za kawaida mchangani. Kuna mtu tu mara ghafla tu kamuona, bwana, twende pale mwanangu ukacheze pale Mwadui mwanangu. Kakipiga Mwadui pale, watu, kumbe ana uwezo huyu.
Unamkuta labda Coast, labda Dodoma Jiji au labda Mtibwa. Baada msimu mwingine unamkuta Simba na Yanga. Sasa unaanza kumuanalyze yule mchezaji, pathway yake. Wapi amepata education ya football?
Yeah.
Hivyo tu, yani tumeonana tu mchangani, ujue tunacheza tu, yani paa 11 huku 11 huku, au zile mechi za maharage zile huku na huku.
Na unaona wamo.
Bwana jamaa anajua leo pale mtu kamchukua Mwadui kakipiga, kumbe ana uwezo bwana. Msimu wake wa kwanza wa pili watu wanamchukua kwa mkuta Simba na Yanga au Azam. And then baadaye akishaanza ku slow down anakutana na maswali ambayo msingi wake haujawahi kutengenezwa ya kupatikana hayo majibu. Yaani unapokuwa unamtengeneza mchezaji, possible unakuwa unamtengenezea mazingira ya kwamba kadri unavyozidi kukua utakutana na maswali A, B, C, D. Kwa msingi wa hayo majibu ni haya, msingi wa hayo maswali majibu yake ni haya, haya, haya na haya. Kwa anavyokuwa anazidi kudevelop katika ile age group, miaka 12, 14, 17, anazidi kudevelop. Arsene Wenger kuna interview yake moja niliwahi kumsikia, alikuwa ana mega mega hivyo hiyo age group ya mchezaji. Ukifika umri fulani anatakiwa awe vipi? Ukifika umri wa miaka 17, mchezaji kama kiufundi huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuwa mchezaji mpira. Kuna age group kuanzia miaka 14 mpaka 17 pale, yani technically inabidi uwe fine.
Nani wa kulaumiwa kwenye hili?
Mimi na swali kwa Mbangile.
Ni sehemu pana sana, ni sehemu pana sana.
Mimi na swali kwa Mbangile. Kwa hawa wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri sana nchini, una uhakika wamepitia kwenye hizo process?
Ndio maana yes, ndio maana nimesema sijui huko kwao wanafanyaje, lakini kwetu
Yaani maanake ukija kuangalia kina Bernard Morrison na baadhi ya historia za wachezaji wengi hasa wa West Africa na weusi weusi zaidi. Mimi nimeenda nchi za Kiarabu zina maprogram sana. Ila hizi za sijui Senegal wapi zina matatizo sana kama ya kwetu sisi, watu kwenye vumbi sana utasikia. Sasa hivi umeona likizo wachezaji wanarudi Wanacheza vile viwanja walivyowahi kucheza Vumbi nini matope and everything.
Yeah.
Hiyo unachokizungumza ndicho ambacho nadhani Angetile Osiah amekiongea kuhusu kumdevelop mchezaji, amekiongea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakubaliana nacho, lakini vile vile naona kama baadhi ya wachezaji wanaoperform sana hapa kwetu hawakupitia vile vile kwenye hizo development kutokana na nchi zao za kimaskini zilivyo.
sasa kwa mfano kwa hao wachezaji wetu ambao wa Kitanzania ambao tunaona mpaka saizi wanadumu, Aishi Boko, sijui Kapombe, Zimbwe na yes, kwangu hao ndo maana huwa nanyosha mikono juu.
Na wameanzia huko huko.
Yeah.
Hata ikitokeaga labda uwanjani kuna makosa fulani wanafanya katika mechi za kimataifa, huwa anakuaga mgumu sana kuwasema ujue nyinyi mnatuangusha sana, kwa sababu atakuja kuniambia George, wapi mimi uliwahi kunidevelop? Hiki ninachokitumia ni kipawa cha Mwenyezi Mungu na personal drive ambayo mimi ninayo mwenyewe ya kusema nataka. Mfano Rais Mbwana Samatta, yani tukianza kumuanalyze hapa Samatta, sio kwamba alikuwa develop sana, ni yeye personal drive yake ndani na talent ya Mwenyezi Mungu.
Sasa uone.
Sio kila mtu itakuwa ni personal drive, sio kila mtu itakuwa ndani kufanikiwa. Hata wachezaji tunaona Ulaya, sio wote ni kwa sababu ya personal drive. Kuna wengine ni kwamba wamejaliwa ile character, ndio maana wanapewa usinga, unaodha, wanakuwa malida uwanjani. Kuna wengine wanahitaji kweli kama yai unalitengeneza mpaka anakuwa a complete footballer. Sisemi kwamba ninawakingia kifua, lakini ninaelewa kwa nini muda mwingine itakuwa hivi.
Lakini mbona hata hapa tu Afrika Mashariki na Kati, ukienda Uganda, mimi naona kama Uganda wana wachezaji kweli kweli.
Hakuna shortcut. Uganda hujui kama kuna programs, mkae fanya research.
Ndio hivyo nakuja huko.
Yes, ndio nasema.
Sasa sisi tunakwama wapi?
Ndio maana nasema kwamba mimi wachezaji wa Tanzania kuna muda naelewa kwa nini wanakuwa na shortcomings kama.
Kama Uganda wanayo, sisi tunakwama wapi?
Na hilo sasa, huo ni mjadala ambao ni mkubwa sana, hatuwezi tu kuujibu ndani ya dakika 3, 4, 5.
Ndio. Mjadala mzito huo. Maanake Uganda kweli ukitazama wana vyuma kweli.
Itabidi tutafutie siku kabisa.